Yes, bana mtazamaji wetu, leo tunakusogezea taarifa ambayo imetufikia kutoka kwa dada meneja. Huyu ni dada yetu ambaye sasa hivi ni mchumba wa mtu ambaye amepewa madaraka ya kusimamia kazi za muziki kutoka kwa star wa Bongo Flava Tanzania ambaye tunamfahamu kwa jina la Harmonize. Umeona bwana. Sasa Kajala amezua gumzo sana leo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya ukimya mrefu sana kusikiliza wale ambao tunawaita machawa wakimzungumzia pamoja na watu wengine wengi sana ambao wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya Kajala pamoja na mahusiano yake yeye na Harmonize pamoja na mtoto wao Paula. Umeona bwana. Sasa leo tuna share kwa pamoja hiki ambacho amekishare kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ametuambia kwamba yeye kiukweli anachukizwa na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, japo hajamtaja official ni nani ambaye alikuwa amemkusudia ama alikuwa amemlenga kwenye hii posti, lakini kuna namna fulani hivi ukinisikiliza ama ukitazama kwenye posti ambayo ameiposti kwenye akaunti yake leo, unaweza pengine ukamfikiria fikiria mtu ambaye anaweza akawa amezungumziwa hapa. Umeona bwana. Lakini kwa akili za haraka haraka tu mimi naweza nikakwambia mtu ambaye ametajwa hapa ni Mwijaku ambaye tuliona kitu ambacho amekizungumza juzi kuhusiana na Kajala. Kwanza aliulizwa swali kuhusiana na uwezo wa Kajala kwenye masuala ya management, yani kumanage Harmonize, Kajala kama Kajala na uwezo. Majibu ambayo aliyatoa Mwijaku yalikuwa ni kwamba Kajala hajaenda shule na hajui ethics zozote zile ambazo zinamhusu mtu ambaye anatakiwa kuwa meneja, ama kuzifahamu zile theory ambazo management kama management inatakiwa izifanye ama izifate ili kutengeneza kitu kizuri kwenye vitu ambavyo inavisimamia. Umeona bwana. Sasa leo mapema sana Kajala ameshare na sisi posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi: naomba niulize swali, hivi inakuwaje mwanaume anamuonea wivu mwanamke kisa anapendwa au ameimbiwa wimbo na mwanaume wake? Alafu akaeka emoji kama anamzumu mtu fulani hivyo, alafu akaandika ukorofi. Umeona eh? Akaandika ila hii kibongobongo ndio ipo sana, alafu akaeka emoji pia kama anamcheka mtu fulani hivi, alafu akamaliza kwa kuandika track number 4 inaitwa Wote, na hii ni track ambayo inapatikana kwenye albamu mpya ya Harmonize ambayo inaitwa Made for You ambayo ameiachia Oktoba 28 mwaka 2022. Umeona bwana. Sasa hii post iliwagusa pia baadhi ya mastaa akiwemo Harmonize mwenyewe ambaye ni mchumba ama mume wa Kajala. Alicomment post ambayo alicomment comment ambayo inasomeka don't mind them, alafu akaandika akaweka kama kiemoji fulani cha kopa rangi kama imekolea hivi nyekundu, yani maana yake kwamba huba mapenzi liko la moto moto. Umeona bwana, baina yake pamoja na Kajala. Alafu akawa amemention zile hits ambazo pengine yeye anahisi zinafanya vizuri sana kutoka kwenye albamu yake. Akaandika namba 1 Deka, namba 2 Nitaubeba, alafu namba 3 Mtaje, alafu namba 4 You, alafu namba 5 Utanikumbuka, namba 6 Wote, alafu namba 7 Vibaya, alafu namba 8 Miss Bantu. Alafu akamaliza kwa kuandika all of them are hits, ndo maana makelele ni mengi sana. Anyways, for more song then we make the Boss Lady album December. Umeona bwana. Sasa hii ni story mpya pengine ambayo ametupa Harmonize, amekusudia pengine kuachia album ambayo itakuwa ni ya mwanadada Kajala. Sasa hatujui kama Kajala anaimba ama nyimbo zitakazokuwa kwenye album zitakuwa ni nyimbo zote ambazo ameimbiwa Kajala. Hatuelewi nini ambacho kinakuja, lakini December Harmonize ameandika kwenye comment hii ambayo alikuwa na reply kwenye post ya Kajala kwamba kuna jambo ambalo linamhusu mpenzi wake ambaye ni Kajala. Umeona bwana. Watu wengine ambao wame comment kwenye hii posti alikuwa ni Aunty Ezekiel ambaye tunafahamu pia na ameweka emoji tu za kopa kopa hapa, lakini watu wengine ambao wame comment hapa pia alikuwa ni Haji Sunday Manara, semaji la mabingwa wa kihistoria ama Young Africans kutoka Tanzania ambao wanaenda kuumana tarehe 2 na African kutoka Tunisia, au sio? Kwa hiyo yeye ali comment kwenye hii post ya Kajala akaandika atakuwa anakutaka huyo, no way. Umeona bwana. Lakini na mastaa wengine wengi pia ambao walijitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasapoti kile ambacho amekizungumza Kajala. Sasa tuliwahi kupiga story mbili tatu hapa tukazungumza kuhusiana na masuala ambayo yanafanywa na Mwijaku. Kazi ya uchawa tumeiona imekuwa ni kazi ambayo pia inaleta ladha kwenye mziki, inaleta mambo mengi sana, inaleta vibe na vitu vingine kama hivyo, lakini imefikia wakati wanakuwa wanazungumza mambo ya ndani sana ambayo pengine yalitakiwa yazungumzwe.
Kifamilia zaidi. Na tukikumbuka pia kauli ambayo alizungumza Mwijaku ilikuwa ni kauli ya kwamba Harmonize haiwezekani atembee na mama na mtoto kwa wakati mmoja, hiyo ni laana. Akawa amezungumza masuala mengi sana, ikiwemo pia kwenda kutoa taarifa kwenye idara ambazo zinahusika ikiwemo ustawi wa jamii kwa ajili ya kumtolea mashtaka Harmonize. Umeona, tukaulizana pia hapa hapa kwamba ikitokea Kajala pamoja na Paula wameshindwa kumpa ushirikiano kwenye ushahidi, yeye ana kitu gani ambacho anaweza akakifanya? Kwa sababu watu ambao anaamini kwamba anawatetea na anazungumza mengi kwa ajili ya manufaa yao ni watu ambao hawako upande wake na wanamtetea mtu ambaye ameenda kumshtaki na vitu vingine kama hivyo. So hiki ni kitu ambacho Kajala amekiposti leo, na ilisemekana na inasemekana kwamba amemlenga moja kwa moja Mwijaku ambaye alimzungumza kwenye interview iliyopita na kumtolea maneno fulani ya kashfa kwamba hata umeneja tu wenyewe kwanza hauwezi na hawezi kufanya chochote kwenye hicho kitengo hata kama anacho. Umeona bwana, kwamba hana elimu, hana nini, vitu kibao yani ambao vilizungumzwa kuhusiana na Kajala kuwa meneja wa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo hiki ndio kimetokea. Sasa njoo kwenye comment alafu tuambie kama hisia zako ziko sawa na sisi kwamba aliyelengwa hapa alikuwa ni Mwijaku. Njoo tuambie, na kama unamsupport Kajala kwa hiki alichokifanya, kama unamsupport Mwijaku ama kama unamsupport Harmonize pia, make sure unadondosha comment yako hapa chini ili tuone hili jambo linakuwa vipi. Umeona bwana? Yes, hii ni MD Entertainment na mimi naitwa Pone Netwa. Kama hujawahi kusubscribe kwenye hii channel yetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unalibonyeza, alafu kuna alama ya kengele itatokea pia, ibonyeze hapo, utakuwa umejoin na kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa kwenye kifaa chako ambacho unakitumia ku watch out video zetu, kupata taarifa kwamba Mwanza Digital sasa hivi kuna habari mpya ambayo wamekuwekea. Yes.